Huwa hakuna ambaye anabaki nje, ila wanaobaki kuangalia usalama ni majini. Ndio maana unatakiwa kwanza kuwa makini sana na jina unalompa mtoto wako. Kwa mfano, unazaa mtoto wa kike unamwita jina Maimuna.
Maimuna.
Sasa Maimuna, kuna jini anayeitwa Maimuna,
Okay.
na Maimuna ni jini kahaba.
Kwa hiyo ukimwita mtoto ina maana kama vile umemwagia
Umeacha mlango ulio wazi.
Okay. Labda niulize hili swali lingine. Kuna tetesi au imani kwamba viongozi wanaoshika ngazi mbalimbali za uongozi, iwe ni katika nini vyama na serikali, na wao wanajihusisha. Sasa sisi hatuna uhakika na hilo, lakini kuna watu wanaosema kwamba viongozi pia na wao wanatafutaga nguvu za giza. Hilo na wenyewe unaliongeleaje?
Hilo ni kwa kweli ni jambo ambalo lipo, ila kuna baadhi ya viongozi ambao mtu yule anaamua kuwaweka ambaye ni Yesu, ila kuna wengine ambao yani ni kuna mgawanyo tuseme wa asilimia, watu wa Lusifa na watu wa mtu yule, kwa sababu kuzimu jina Mungu liseme hata mara 10,000 halina madhara.
Halina madhara kabisa ukisema Mungu.
Neno Yehova kule halina madhara, maana Mungu ni cheo, Yehova ndo jina lake inavyofahamika kule, halina madhara. Sasa Lusifa na Mungu huwa wanaongea kama tunavyoongea mimi na wewe, na maongezi yao ni mabishano kwa ajili ya mtu fulani.
Yaani unataka kuthibitisha kile ambacho Mwakasege alikuwa anasema ya kwamba Mungu na shetani hawagombani, ila wanagombaniaga mtu.
Ndio ni kweli
Hicho unakithibitisha kwamba kwenye ulimwengu wa roho wa giza kwamba Lucifer anaweza akaongea na Mungu.
wanaongea, ila kuonana na mtu yule haipo.
Okay. Sasa kama hilo swala la viongozi unaliongeleaje? Kuna viongozi pia ambao walikuwa wanakuja kwako kutaka msaada wa kupata nafasi za aina fulani.
Hapa hapa Tabora tu. Jana tulipokuwa tunaendea vifaa, nafikiri nilioenda nao wanaweza kushuhudia vizuri. Tulikuta teksi kama 8 nje pale wananisubiri.
Teksi 8 jana wakati tunaenda kuchukua vitu vyako vije kuchomwa hapa, ulikuta teksi 8 zinakusubiri pale. Kuna watu walikuwa wamekuja,
Ndio viongozi tu wakubwa wa serikali, ila itakuwa sio busara kuwataja majina yao.
sio kuwataja majina yao, lakini walikuwa wamekuja kwa ajili ya kutaka msaada.
Ndio,
Wewe ulikuwa pia na wewe unawasaidia hapa mjini kwenye shughuli zako.
ndio.
Okay, sasa ulipokuwa magari walipokuona ukiingia na kutoka
Ni kwa sababu nilioenda nao walienda ni kama askari. Yani tulifika, yani sikusalimiana nao wala sikuongea nao, na nafikiri walibaki kule ana maswali ya kujiuliza
kwamba kulikoni
kulikoni. Na watu walijaa wengi tu sana, ule mtaa mzima, yani ilikuwa ni kama vurugu, wanashangaa wengi sana walijaa, wanaingia kusanya kila kitu, wanapakia mziki au injili umekubali, wanajiuliza wa watu vipi hao.
jana.
Maana ile ni gari ilikuwa ana radio wakaweka ana kanda mle, kuongeza sauti nasikika tu paka nje sana. Wakajiuliza maswali mengi ambayo yana majibu.
Okay, labda nikurudishe tena nyuma kwenye lile wazo na nini uliongea kwamba ulikuwa unapita hapa, ulitokea Cheyo, kama nikumbuka umesema ulitokea Cheyo ukawa unapita. Ulikuwa kilichokufanya upite ni nini? Ulikuwa na nini tu kwenye shughuli zako zile ulikuwa unafanya za nguvu za giza, au ulisukumwa tu
Ni kwa sababu ndiye mfuata huko nilimkuta yupo, akawa amekuja hapa, ndo nikawa nimekuja kuona naye hapa tayari niondoke.
ambaye ilikuwa okay.
Ndo ile
Ulimuona sasa
nilikuona
mkaongea, au
tulionana tukaongea kule pembeni kwa barabara ya lami kule, tukaongea na nini tukaagana. So wakati napita ndo ile nguvu ikawa imenipiga.
ulikuta kitu gani kinafanyika ambacho kilikufanya hiyo nguvu ikakupiga
Ni kwa sababu siwezi nikaelewa kiundani, kwa sababu saa 6 usiku hivi Malikia alikuja, ambaye ndo mke wangu ambaye nilikuwa nimemuoa kule kusiku
usiku wa kuamkia lini? Kuamkia jana?
kwa mkia jana.
Maana yani kuamkia au kuamkia ile juzi, kwa sababu si ulikuja juzi.
Usiku wa kuamkia jana hiyo ambayo Malikia alikuja akaniambia, sasa bwana wewe hivi sasa umejiingiza kwenye matatizo. Sehemu uliyopita wewe hukupaswa kupita kwa sababu sio sehemu yako ya kazi.
Sasa kinachotakiwa, maliza mizunguko yako usiku, safari ambayo ndo jana ilikuwa nifanyeje, niondoke. Nikamwambia sawa. Sasa ile hali ikawa inaendelea kufanyeje, kunisumbua kunisumbua kunisumbua. Sasa kufika asubuhi, si ndo cha ajabu ni kwenye vifaa kuamkia jana, kwenye vifaa vyangu vya kazi, ile pete haipo.
Kuamkia jana ukakuta ilikuwa kwenye kidole imetoweka.
Nikakuta haipo, ile bangili haipo, na nilikuwa na vitu vya kuvaa, utafikiria hivi wanavyovaa wasichana wanaoshindania umisi, vile ni vitu vya kipepo vile.
Ile crown ile. Ukakuta.
Ile sasa ilikuwa inanisaidia wakati nilikuwa nikijigeuza kuwa mwanamke kwa ajili ya kazi maalum, ndio ilikuwa inanisaidia kishavani kuweka heleni na bangili inakuwa nyeusi.
Ukakuta
Kimwili nakuwa ni mwanamke, ila ninakuwa jinsi nilivyo, akili yangu, fahamu wangu na nini, ila sauti nini, kila kitu kinabadilika.
unakuwa kama mwanamke. Okay. Kwa hiyo sasa hiyo hali ulipopita hapo ikakusumbua kuamkia mpaka jana. Okay.
Ndo
Ukatafakari kwamba okay, kichwa kinachokusumbua ni
sikupata jibu, isipokuwa sasa nilipotaka sasa nishuke, nilipochukua ile pembe nitengeneze dawa ili nishuke nikuzimu, nikaulize ni kulikoni, mbona hii imepotea nani? Kusoma haya hakuna tukio lilotokea. Kila nikijaribu kuita upepo unipeleke juu ikashindikana.
Okay.
Nikaona sasa hakuna jinsi, maana pote imeshindikana, sasa nifanyeje?
Okay.
Nikaona hakuna jinsi.
Okay, sasa jana ndo umefanya uamuzi wa kuyatoa maisha yako kwa Yesu.
Ndio.
Jana. Kuamkia leo okay. Jana wakati mtumishi Mwakasega na kuongoza sala ya toba ulianguka chini.
Pale alipokuwa ananiombea walikuja wenzangu kunisaidia wengi sana, ila hawakuweza kunifikia. Kila huyo alikuwa anainua mkono hivi ananiambia, bwana njoo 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 njoo, twende tukutoe hapo, njoo. Yani ilikuwa ni vurugu pale.
Ulipokuwa umesimama madhabahuni, wewe ulikuwa unawaona?
Mimi nilikuwa waona, nilikuwa ni vurugu pale, wanajaribu kunitoa pale, wengi sana, wengi sana, hawana idadi.
Walikuja wangapi? Lakini sisi hatuwezi kuwaona.
Na
Lakini kwa sababu wakati ulikuwa bado kwenye ulimwengu wa giza walikuwa wanawaona. Walikuwa wanakuja kukusaidia utoke pale.
ili wanichukue pale niondoke.
Lakini sasa wakashindwa au wakashindwa kufika pale.
Wakashindwa.
Lakini ulikuwa unawaona hivi wanakuita.
Nawaona hivi.
Na wewe ulikuwa pako unakuta ulikuwa unafanyia nini? Au
Mimi mwenyewe nilikuwa naomba msaada ili nitoke pale, lakini sasa ile nguvu iliyokuwa imeniziwia pale nilishindwa kutoka.
kutoka. Lakini kuwaona na waona wamekuja kabisa wakuchukua na wakupe msaada ili utoke hapo.
Nawaona ndio. Ila mwishoni tu vurugu ilivyozidi, angalia, ndo nikaona ni kama ni moto tu nawaka mbele yangu, nikiangalia ni moto tu umenizunguka unawaka. Cha mwisho tu ambacho nakumbuka tu labda ni baada ya fahamu ikurudi, ndo nilijikuta nikiwa nimelala chini tu kwa chubai, inainuka nashangaa nimefikaje pale.
Kwa hiyo sasa baada ya kuomba
Ila wakati ananiombea ni kwa sababu nilikuwa na mapepo kama 9. Na pepo la kwanza kutoka lilikuwa linaitwa flying demon, yani pepo la kuruka.
pepo la flying demon ndo linaitwa hivyo flying demon.
Ndio.
Hilo ndo linakusaidia una shupu una chupu juu kama ndege.
Ndio. Na hilo ndo ni kama nilikuwa nikiitwa mikutanoni Nigeria kule, yani ni kuswitch off tu, sekunde 2 nimeshafika.
Una switch on.
Kitendo cha haraka, kapua umeshafika.
Lakini pia ulikuja na baiskeli. Kuna mtu alisema ile baiskeli pia ulikuwa unaitumia kimazingara, kuna nini kuitumia? Ulikuwa unaitumia ile baiskeli?
Ile baskeli ni ya kukodi. Sasa ile nilichukua jana tu ajili ni baada ya kutoka benki nini, ni mambo sharibika.
Okay.
Ikabidi ndo nikaipitia tu, ndo nikakimbia nije huku ili nijue ile nguvu ilinipigia pale. Ngoja niende pale
Ni nguvu ya
Labda nitapata msaada au ndo vitu vyangu vimetorokea viko kule.
Ukafikiri imetorokea kule. Kwa hiyo ukaja utake kujua mambo yameendaje. Okay.
Sasa ni baada ya kufika hapo, nia yangu hasa ni kutaka kujua vile vitu vimeenda wapi. Sasa ni baada ya kufika, kwa kweli siwezi nikajua ni nini kilitokea, ni kwa sababu lengo, nia, mazumuni na nini, kompyuta ilifuta.
Lakini sasa baada ya kuombewa, ulipozunduka ndo unapata ufahamu halisi sasa ya kwamba niko wapi. Yaani walipokuwa wamekuombea pale ndo ni kama vile umetoka usingizini.
Ndio,
Okay, ina maana sasa ufahamu wako ulikuwa umeshachukuliwa kiasi ambacho ulikuwa huwezi kujua kipi ni kipi.
ndio, kwa sababu nilikuwa siwezi ni kujiamlia mambo yangu mimi mwenyewe.
Zaidi Okay, unaamuliwa.
Si kama hivyo ambavyo nilikuwa nimeambiwa safari ni safari, fanya hivi unafanya.
Okay. Okay, sasa kupitia mahojiano haya wewe ungetaka kuwaambia nini? Yawezekana haya mahojiano tunayofanya ungeweza kuambia nini waganga wengine wa kienyeji, kwa sababu wapo, ungeweza kuambia nini?
Mimi nachoweza kusema ni kwamba kuhusu mahojiano haya ni kwamba kitu nachokisema wao wenyewe nafsi zao zinathibitisha kwamba nachoongea ni kitu cha kweli.
Kwa hiyo maana yake waache hiyo shughuli, kwamba sasa
Ikiwezekana tu na wao.
unamwongeleaje Yesu, kwamba sasa ungetaka kuzungumziaje kuhusu Yesu
Mimi kiu yangu hasa
sasa?
kwa sasa, kwa sababu bado sijajua tanzia wapi niende wapi, ila kiu yangu hasa ikiwezekana nifanye kazi zaidi ya vile nilivyokuwa nikifanya kwa Yesu.
Kwa maana ya kuhubiri kwamba kama nilikuwa nimetoa nguvu zangu kwa kumtumikia Lucifer, sasa nguvu yangu nitumikie kwa ajili ya kueleza habari za huyu Yesu. Ndicho unachotaka kusema,
Na ikiwezekana yeye huyu huyu anipe kibali tena, ikiwezekana hata mpaka Nigeria nilikokuwa nahudhuria nifike.
ukapiga injili huko kwanza. Lakini kama ulivyogundua swala la maombi ni muhimu sana, kwa sababu umetokea ulimwengu wa giza na ulikuwa unajua kilichokuwa kinaendelea.
Ndio.
Ina maana swala la maombi si kitu cha kupuuza, swala la kusoma neno la Mungu si kitu cha kupuuza kabisa kabisa. Okay. Sasa kuamkia leo umeenda kurudi kwenye nyumba yako ulikuwa unakaa
Hapana, nimelala kwa mtumishi.
kwa mtumishi.
Ndio.
Okay, usiku wa leo ulikuwaje? Ulikuwa umerelax?
Hapa kuwa na kitu chochote, na tangu jana ile nilijisikia tu ni hali yangu imebadilika, imekuwa tofauti nilivyokuwa zamani. Na mpaka hivyo ajisikia yani sio kama nilivyokuwa, ni kwa sababu kulikuwa kama kuna kitu kinanisukuma, lakini hivi sasa najisikia niko.
Uko huru kabisa, una wala una shida yoyote? Okay. Na labda wengine kwa mfano umeelezea watu wengine wanakwenda kanisani hauoni wakiwa na maisha ya maombi. Swala la maombi ungetaka kuwekea mkazo kwamba kwa watu waliookoka ambao labda hawatilii mkazo swala la maombi, ungetaka kusema nini kitu cha namna hiyo
Swala la maombi, inaweza nikasema hivi, tatizo lililopo ni kwamba utendaji wa kazi watumishi wa shetani na watumishi wa mtu yule ambaye ni Yesu ni tofauti. Laiti watumishi wa mtu yule wangejua mamlaka waliopewa na wakayasimamia ipasavyo, basi kusingekuwa na ajali, kusingekuwa na misiba ya kushtukiza, na nafikiri ulimwengu wote amani ingekuwepo
ambaye ni Yesu? Ungekuwa kama watu wangejua mamlaka walionayo na swala la maombi na kwa namna ya kuyatumia.
na namna ya kuyatumia. Wakasimama sawasawa, wakaungana katika maombi.
Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kama vile watu wameokoka lakini hawajajua kile ambacho Yesu amewafanyia.
Ndio hawajajua namna ya kutumia mamlaka waliopewa.
Lakini vinginevyo wakisimama sawasawa wakajua shetani.
Aya, yaani ni kumaliza kila kitu.
Okay. Okay. Sasa okay, umeshaokoka jana, umeokoka, utaendelea kuwa hapa Tabora au ungetaka pia kurudi nyumbani kutoa ushuhuda huu wajua umeokoka?
Kwa hilo siwezi nikalizungumzia mapema, ni kwa sababu mtumishi ameniambia kwamba itabidi nikae kwanza nipumzike, ni kama mwezi mzima, na labda baada ya hapo ndo itafahamika.
Ongea. Okay. Okay, nitaweza kufahamika. Okay. Sasa mimi nikushukuru kwa ule uamuzi ambao umeuchukua, na mimi nikutie moyo, tutaendelea kukuombea.
Ndio, ndio,
Uweze kusimama vizuri. Lakini mimi vitu viwili ambavyo ningekwambia upaswi kuacha, kwa sababu wewe mwenyewe umetokea upande wa giza na unajua kitu kinaendelea. Maisha ya neno la Mungu, soma Biblia, maisha ya maombi, kwa sababu kwa sababu na hilo linaweza likakusaidia pia sasa kusonga zaidi mbele. Lakini kama ulivyoahidi hapa ya kwamba unaona ya kwamba ile nguvu uliyokuwa unatumia kwa ajili ya kumtumikia shetani, huo utumie nguvu zaidi kwa ajili ya kumtumikia Yesu Kristo. Maneno hayo yaendelee kuwa halisi kwako, ya kwamba yatimie.
Ndio,
Roho Mtakatifu aliyeingia ndani mwako ameyachukua hayo maneno, na ya kwamba sasa usimame kisawasawa na umtumikie huyu Yesu Kristo kwa maisha yako yaliyosalia, kwamba ile miaka ambayo uliipoteza kwa ajili ya kutumia kwenye nguvu za giza, sasa mwambie Mungu kwamba mara hii nasimama kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, watu wamjue Yesu.
ndio, ndio.
Na mimi naamini ya kwamba sasa ukizama ndani sana kwenye neno la Mungu utamuelezea Yesu vizuri. Utamuelezea Yesu vizuri. Asante sana ndugu Ayubu, na asante sana kwa kuweza kujiunga pamoja na